Tuanze hapa hapa, timu umesema unaiona na upo kambini kila siku unaenda kushuhudia mazoezi. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii John Optus Baleke tumemwona kwenye mazoezi, hii likoje?
Hamna. Baleke hayupo, hayupo, hayuko Avic Town.
Tumeona msemaji kwenye mitandao kama jezi namba 11.
Umeona wapi Sheikh? Kuna. Mmefananisha watu bwana nyie. Baleke hayupo Avic Town.
Kweli ndio afanane vile?
Mmefananisha watu wanafanana Sheikh. Mimi ukienda kwa mfano Arusha kuna mtu ukutana naye, yaani ningempa hii miwani ni Ally Kamwe tayari. Watu wanafanana ndugu yangu.
Yule aliyefanana naye ni nani?
Duniani wawili wawili.
Aliyefanana naye ni nani?
Sasa huyo tutakuja kuambia nyie mmefananisha watu au mlimuona Faridi nyie?
Mpaka kiduku
Sasa wewe Faridi umeona kiduku chake cha sasa hivi? Pacome katoa bleach, Faridi ametia kiduku. Umeona kiduku cha Faridi? Umeona kiduku cha Sure Boy?
hadi weusi
Sasa unaona sasa?
hadi urefu.
Sasa weusi, utakuja WCB, utakuja Kings Music, utakuja sijui Konde.
Kwa hiyo unataka kutuambia John Optus Baleke hayupo Avic Town?
Hayupo, mmefananisha watu, hayupo Baleke Avic Town, hayupo.
Msimu uliomalizika kwenye klabu bingwa barani Afrika mmefika robo fainali, chupu chupu muende nusu fainali. Msimu huu mmesema,
Chupu tulitapeliwa ndugu yangu, mwandishi weka sawa ya chupu chupu tulitapeliwa kwenda nusu finali, tulidhulumiwa haki yetu. Hatukutolewa kwa chupu chupu sisi tulipambana tukapiga na goli tukadhulumiwa, haikuwa chupu chupu.
na rais wa CAF akathibitisha kwamba lile kwa macho yake ni.
Ni kamba, ni kamba, ni kamba of course, wala haikuwa imhitaji aseme ni goli, ni halali, ni goli, tumedhulumiwa.
Msimu huu mipango ni ipi?
Msimu huu mipango yetu sisi ni kuleta ubingwa wa Afrika nyumbani. Na hii niko very serious, na hii wanayanga wanielewe vizuri. Hawa wachambuzi tuliokuwa nao hawa, kazi yao ni kutengeneza maneno ya kutuvunja moyo. Ila sisi tunatakiwa tusimame nyuma ya wachezaji wetu. Ndoto ambayo tunaiota kwa quality ya timu yetu, kwa uwezo wa viongozi tuliokuwa nao, kwa support ambayo wanachama wanaitoa, Yanga haina sababu ya kushindwa kuchukua ubingwa wa Afrika. Tupo kwenye title contenders wa CAF Champions League season hii. Hii ni fact Sheikh. Yaani kwenye poti ile ambayo yupo Al Ahly, Esperance de Tunis, sijui Mamelodi, Yanga tupo pale kwenye title contenders wa kuchukua ubingwa wa Afrika. Sasa huko ni hatua ya fainali unazungumzia. Tumekubaliana sasa hivi tuanze kupigana na adui aliyekuwa mbele. Adui wa mbele ni Vital kutoka Burundi. Ndio adui wa mbele yetu. Hatuwezi sasa kwanza kuchukua ubingwa sisi tukawa tunaanza fainali tu. Tuanze kwanza na huyu. Tutume ujumbe hapa, tucheze mechi vizuri, tushinde. Inshallah tuende hatua inayofuatia, tuende tunafuatia tena mpaka tufike mwisho. Lakini malengo makubwa ambayo tunayaona na tunaamini kwa dhati kabisa, tukiungana tukafanya dua ya pamoja, tukasimama na wachezaji wetu, Yanga inakwenda fainali na inachukua ubingwa wa Afrika. Hakuna cha kutuzuia.
Na hili la kwenda fainali na kuchukua ubingwa wa Afrika, mwalimu Gamondi ameshakabidhiwa mission.
Hayo sasa ni masuala ya ndani ya utekelezaji kwenye. Mimi nazungumza yani mtu ukiwa unajua mpira kwa level tu ukiangalia Yanga, ukaiangalia labda Mamelodi Sundowns, ukaiangalia labda Esperance de Tunis, quality ya wachezaji wa Yanga na quality ya wachezaji wa Mamelodi na quality ya wachezaji labda wa Wydad sijui na Esperance, quality zao shekhe hazipishani, ni quality zile zile. Kwa nini hawa wawe title contenders hawa sio? Mtu atakwambia ni uzoefu. Sisi sasa tunataka tuwe wa kwanza toka robo finali tuchukue ubingwa wa Afrika.
Nimekuuliza hili la mwalimu kwa sababu ni lazima mwalimu ajue target za
Nikwambia target za club ambazo mwalimu anapewa hauwezi kuja kuzishare public hivi. Mimi nimekupa vision ninachokiona na ndicho tunakiamini sisi kama wana Yanga kwamba kwa timu yetu hii sisi 100% tunao nafasi ya kuwa bingwa Afrika msimu huu.
msemaji ni mtumishi wa club. Unavyosema shabiki na mwanachama anajua kwamba club target yetu ni kubeba ubingwa wa club bingwa. Na leo mwalimu, nithibitishie, mwalimu anajua hili.
Yaani wewe unachokitafuta nimekuelezea very clear kwa quality ya timu yetu, kwa uimara wa viongozi ambao tuko nao, kwa umoja ambao wanayanga tuko nao, sisi hatuna sababu ya kushindwa kubeba ubingwa wa Afrika msimu huu. Nimekupa mfano wa timu ambazo nyie mnaziweka kwenye kundi la kuwa mabingwa wa Afrika. Hizo timu hazipishani ubora wa wachezaji na Young Africans ya msimu huu kabisa, hazipishani. Tumeongeza ubora mkubwa kwenye timu yetu. Tulikuwa bora, tumeongeza pia ubora zaidi. Tuna viongozi wenye akili na wenye experience. Huyu Hersi ni mwenyekiti saizi wa ACA, anaingia kwenye Exom ya CAF. Sio mtu mgeni kwenye football ya Afrika, anajua tunao mashabiki bora nyuma yetu. Why tusio? Yaani kwa nini nyie mnaona ni ngumu timu ya Tanzania kuwa bingwa Afrika? Kwa nini mnaona kama Haiwezekani.
Msemaji, sijasema kwamba ni gumu, ila nimesema mwalimu analijua hili.
Yaani unaona kwamba hili jambo ni gumu, sio mwalimu tu, hadi mbinguni malaika wanajua kwamba Yanga wanataka wawe bingwa wa Afrika. Achilia mbali tu mwalimu, hadi malaika huko mbinguni wanajua dhamira yetu sisi, tunataka uchampioni wa Afrika. Hii timu ya Yanga ndugu zanguni, labda nyie mmeizoea, si mnatoka hapo Tabata mnakuja Jangwani mnaiona, mnaizoea. Lakini hii timu hii ikitoka hapa, kwa mfano ingekuwa labda Yanga ipo zake labda Ivory Coast, alafu Yanga ikapangwa na timu ya Tanzania, ingekuwa inakuja hapa siku ya airport, mngejazana kwenda kuwapokea kina Pacome, kina Azizi, kina Jobu, Muaoji. Sasa Kifaransa kama unacho, ungemkuta Jobu kashuka zake ana bleach moja kalipiga pembeni hivi, unampelekea mic pale kumuoji pale. Bonjour, bonjour, comment ça va? Na comment ça va unaijua si nyimbo hiyo?
Sababu
Unaipiga hiyo. Hiyo nayo unaongezea kwenye interview. Anashuka pale Jobu, anashuka Baka, unawahoji pale Kifaransa. Mngeogopa. Lakini si wako hapa mnaona kama. Lakini nikwambie shekhe, timu hii ya Yanga, na hii kauli naizungumza with confidence kabisa, timu hii ya Yanga sisi tunakuwa timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika. Mimi sioni kwamba alichokuwa nacho Mamelodi Yanga hana.
na kombe la klabu bingwa barani Afrika ulilishika ulivyoenda Ghana,
Nilishika ndugu yangu, na ndio mtu pekee nchi hii ukimtoa Mbwana Samatta Mtanzania na Thomas Ulimwengu, nafikiri Mtanzania mwingine aliyebeba na kulibusu kombe la CAF mimi. Ukimtoa Mbwana Samatta na Thomas Ulimwengu, nafikiri Mtanzania mwingine aliyelishika na kulibusu kombe la CAF Champions League ni mimi.
na ulisema ili tutalichukua
Na nilisema, nikazungumza na Mwenyezi Mungu dua pale kwa Mwenyezi Mungu, nimeshika leo nikiwa Misri, inshallah ndani ya muda mfupi nikalishike nikiwa Jangwani, na itakuja hapa.
kikosi hicho tulichokuwa nacho.
Wewe hii timu hii, ngoja tarehe 20 ukiona mechi ya Yanga na Augsburg. Saizi hapa wewe Yanga hujaiona, mimi sinaiona Afrika. Kwa inawezekana nakugea vitu vizito uelewi. Unaona kama haiwezekani. Tarehe 20 ukiona wazungu wale wanakaribia kukohoa damu, ndio utaamini maneno yangu. Yaani tarehe 20 wewe kaa kwenye TV tulia, mechi saa 10 jioni. Kaa tulia.
Hii Sauzi naenda.
Yaani unaenda South?
Naenda mzee.
Unakuja South?
Mpenja naenda Sauzi mzee.
Ah, basi safi. Sasa wewe utakuwa sasa, usidanganye kwa sababu nisipo ingia live Instagram Mpenja haupo huku.
Mpenja TV tupo. Nakwambia she. She tutakuwa wote. Tutakuwa wote. Tutakuwa wote. Na mimi nitakuuliza ndio hii.
Ah, sawa. Utaiona Yanga.
Nitakuuliza na mimi ndio hii.
Ah, okay. Sawa sawa. Ukishaiona Yanga, ilo swali lako la kinafiki la ndo hii. Ukishaiona pia Yanga ikakutisha na uulize tena. Sio uandae swali moja tu hii. Ukishaiona pale Mpumalanga, mzungu ataokoa damu, zinapigwa kwa Max, zinatokea kwa Duke Abuya, zinaingia kwa Ucho, zinaingia kwa Pacome, zinaingia kwa Chama. Ah, nimekupeleka mbali sana wewe.
Malizie tu, unajua una jambo utakulimalizia mbele.
Huo mfumo umeelewa kwanza? Ah, nimekupeleka huko mbali mdogo wangu, nimekupeleka yani mbali huko. Mifumo ya mbali sana, yani vitu hivi ujue wewe huwezi kuvielewa. Hizo ni pasi hizo.
Umesikia lakini
Vertical, diagonal nini ndio hizo. Kupeleka mbali sana mdogo wangu. Bado yani bado wewe bado huko kuelewa vitu hivyo. Tarehe 20 Augsburg watawasimulia yani. Wewe kaandae tu maswali ya Augsburg. Muulize Bayern Munich na Yanga bora nani? Hilo swali liandae. Nakwambia tarehe 20 utamuuliza pale Ujerumani, pale South Africa. Kucheza na Bayern Munich na Yanga bora ucheze na nani? Sisi tumedhamiria kufanya vitu vikubwa ndugu yangu.
Ali
Mzungu atakoa damu ule kwa Madiba. Tena wakati mbaya vyuma viko moto kweli kweli.
sawa.
Unajua asubuhi leo kumepigwa mechi pale ya kirafiki Avic Town pale. Ah, nafanyika balaa kubwa leo.
Mbona nyie hamtangazi?
Mechi sasa za ndani shehe. Kwenye mpira kuna closed door mechi za ndani. Tucheza Avic pale. Sisi huwezi kutoka hapa shehe
Sasa sina wale pia ilikuwa ya ndani.
Ah, wapi? Ya ndani.
Ya ndani kama yenu tu.
Ah, shehe, tukala 5 ndani kala 6 nje. Ah. Tuwezi kujishikilia, unasafiri nje ya nchi unaenda kutia aibu taifa. Kujishikilia hata sare huwezi. Eh? Kweli, safiri nje ya nchi.
Wanasema usitukane mambo hujavuka mtu. Unaenda kukutana na Augsburg shehe.
Ndio huyo mimi namtaka kuonyesha huyo mzungu akoe damu, na mimi hiyo mechi sifichi. Hiyo mechi mimi sitaki nifiche kwamba tuma linki uione Yanga, nataka wote live. TV iko live, sio DStv iko live, wote wanaona Yanga inacheza. Wewe utakavyoangalia na Thomas Muller ataangalia hivyo hivyo. Ujerumani kwa naona Augsburg anacheza na Yanga. Yule mzungu anatakiwa akoe damu, alafu mechi sio ya kuficha. Hizi mechi unaficha nini? Ni uchawi huo. Wewe ni timu ya mpira, cheza wagee watu matokeo. Kwa nimecheza mechi nimekula 6. Very simple. Cheza mechi waambie watu njooni muangalie mechi iko live sehemu fulani. Huwezi kucheza mechi unajificha. Sisi tarehe 20 mechi yetu iko live.
Dunia nzima ione, imuone Chama, imuone Aziz. Na siku hiyo pale uwanjani nitafanya kila ninalofanya, nikamate mic kule South Africa niwaambie, huyo ni MVP, top scorer wa ligi huyo, goli 21, hajai kutokea kiungo Tanzania kafunga goli 21, ndio huyo mwenye bleach Stephane Aziz Ki. Wazungu watamgeukia hivi kumwangalia, ndio huyo huyo, ukimweka na Mario Götze, huyo yuko juu kidogo ya Götze yule 2010, huyo watakuwa kama waamini. Mechi ikianza Aziz anawaweka.
Na utaongea Kizulu, Kiingereza, Kifaransa.
Sasa mdogo wangu, package yangu nimekamilika. Wewe kwanza, wewe passport yako inasomaje?
Semaji?
Mako umeniambia unakwenda, passport yako wewe, yaani passport ni kitu gani kwanza?
Si utaiona?
Ah, nielezee ukisikia passport unaelewa nini?
Mwenyekiti, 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 si utaiona?
Huyu akisikia passport anaelewa nini? Maana sasa anajua ni picha. Ndio maana namwambia, ameniambia anasafiri. Namwambia passport, what is passport?
Alota ninamwambia Ali tutakuwa wote, tutakuwa wote.
Subiri kwanza. What is passport?
What is passport?
Hebu elezea.
Ni pasi ya kusafiria.
Pasi ni hati ndogo wangu. Pasi unaona pasi ya huyu.
Umemwambia vitu vya Chama vya Pacome vinamchanganya, anawaza kila sehemu kuna pasi.
Nampa vitu vizito huyu. Sio pasi, hadi mpiga piga hivi zile.
Umempiga umemchanganya vitu vya.
Alota nimwambia Ali mechi ya Augsburg asije akaificha kama majirani.
Haiwezekani.
Ah, kumbe unakiri kuna mechi imefichwa eh?
Haiwezekani.
Ah. Kajaa kwenye mfumo.
Ali tuendelee hapa kwenye usajili. Tunaona timu zote hususan barani Ulaya kabla hawajatambulisha wachezaji wanakuwa tayari wameshatambulisha jezi mpya za msimu ujao ili wasaidie angalau kuuza, kwa sababu tumeona usajili wa Chama, usajili wa Dube umekuwa na mvuto sana kwa wanachama. Hebu niambie kwa nini Yanga mmechelewa kutambulisha jezi za msimu mpya?
Bana, jezi unajua nimeziona. Jezi za Yanga za season hii. Sijui watu walioishi miaka ya walio, unajua sometimes unaweza kuzungumza jambo, kuna watu waliishi nyuma kabla yako. Lakini sitaki kuamini kwamba Afrika hii kumeshawahi kutengenezwa jezi bora na nzuri kama ambazo Yanga wanakwenda kuzindua. Jezi ni kali ya kijani, ya njano na third kit. Jezi ni kali kweli kweli babu. Kali vibaya mno. Jezi za maana kweli kweli yani. Sheria Ngoi yani naamini akili yake yote aliweka katika design zile jezi. Jezi za maana. Jezi hizi shekhe, mpaka nimepata wazo ile ndoa yangu ikifika mimi nisivae na suti.
Ndoa yako mpaka uwanja lakini.
Uwanja sasa, uwanja si unaanza kesho kutwa hapa. Hivi unafikiri masia hivi wewe sikiliza. Yanga ilishakuwa na ramani ya uwanja. Yanga ikapata pesa. GSM akasema yuko tayari kutoa pesa. Yanga ikawa inasubiri kuongezewa eneo. Serikali kupitia kwa Waziri Mchengerwa imeshatupa eneo. Tunasubiri nini hapo nafikiri? Siku utakuja kuta tunaanza kuzungusha ukuta hapa. Kina Carlos hao wanaambia hamna kuingia na utajua kama Yanga wanajenga uwanja hapa.
Na hapo ndo naanza kutegemea sasa ndoa ya mwenyekiti.
Hapo ndo ndoa itakuja hapo. Tapiga na jezi zangu maana ni msimu ujao huo. Uwanja huu ni msimu ujao shehe. Sio kama nazungumza hapa ni jambo la muda mrefu. Next season Yanga hapa ina stadium ujue. Next season hapa Yanga ina stadium unajua. Yaani msimu unaokuja hapa stadium inakuwa kamilika hapa.
Mwenyekiti, wanachama wanakuangalia.
Wewe umezoea uongo, shida yako umezoea uongo, unafanya mahojiano na watu waongo waongo, ndio maana uamini watu wa kweli. Hilo ndio wako wewe, umewekeza nguvu nyingi kwa hoji watu waongo waongo. Ukutana na watu wa kweli unaanza kuwa na mashaka na watu waongo waongo. Mimi nakwambia kile ambacho kipo ndani ya club shekhe.
Meudi iweke hii, mwenyekiti anasema.
Huyu Mpenja akamtoa wapi huyu?
Mwenyekiti, turudi kwenye jezi. Kuchelewa kutambulisha jezi, hamuoni kama mnakosa?
Jezi hazijachelewa. Miaka yote jezi zinatambulisha kwa mtindo huu na zinavunja rekodi ya mauzo kwa mtindo huu. Hatujachelewa, ni mpango tu wa kibiashara. Yaani wewe, na hiyo shida yenu nyinyi ni moja. Hii nikupe sasa elimu wewe. Nyie mkiiona Real Madrid inafanya vitu vyake, mnataka kuilinganisha na Yanga. Ndio shida yenu hiyo. Yaani wewe bwana, wewe nakupa elimu kubwa kweli.
Tu nipe kwa manufaa ya wanachama wako. Twende kazi.
Sana. Wanachama wangu nitawaambia kupitia Yanga TV. Wewe tumalize mambo yako ya kuleta hapa.
Jezi, kwa nini mnachelewa?
Jezi nimekwambia hazichechelewa.
Lini mnatambulisha?
Sasa hiyo sio kazi yako wewe, tutatangaza sisi lini?
Tunaelekea kwenye wiki ya mwananchi.
Tutatangaza Lini tunazindua jezi shekhe, sio mpaka nitangaze kwako. Mimi najua wapi nitakwenda kutangaza. Yanga inazindua jezi, tushapanga plani yetu ya biashara, wala sio jambo la wewe tu tuambie tufanye. Ni sisi Yanga tunajua ratiba yetu iko vipi, tunazindua lini na jezi. Jezi zishafika, zimeshaonekana, watu washapigwa picha, ziko tayari. Tunasubiri tu muda wetu, timing yetu ikae sawa, tuziachie. Wala hakuna shida shekhe, kila kitu kiko sawa.
Mmezindua hamasa ya kuelekea wiki ya wananchi, mmezindua pale Ikwiriri na mmeenda mpaka Utete. Usiku kulikuwa na shamra kubwa sana, na nadhani pia hukutegemea kama usiku ule utakuta wananchi akiwa wananchi walisubiri ugeni, walisubiri makombe yao. Mwendelezo wa hamasa kuelekea wiki ya wananchi ukoje ukilinganisha na hizi safari za club?
Kwanza unajua viingilio vimeshaanza kuuzwa vya tiketi tiketi imeshaanza kuuzwa, na mwaka huu ambacho kimenipa hope kwamba tutakwenda kuvunja rekodi, umeelewa bwana, ni namna ambavyo ticket hatujatangaza popote kwamba tumeshaanza kuuza, hatujatangaza pia bei, lakini ukienda kwenye system tayari ticket zimeanza kununuliwa. Sio vizuri. Sisi tulikuwa tunapanga plani zetu, tukaongea na watu wa Ncard, tuwekeni mapema ticket. Tukija kutangaza mfumo uwe tayari rafiki, watu waweze kununua. Lakini hatukutangaza bado kama ticket tayari zimeshawekwa, zimeanza kuuzwa. Lakini watu wameanza kununua. Maana yake unajua nini? Wanayanga wana shauku ya kuiona timu yao. Kwa muda wote wanakwenda kwa mawakala, wanauza ticket, wanaingia kwenye mfumo ya simu kuangalia ticket vipi. Kwa hiyo walivyokuta wananchi ile wananchi week, wakaona hii ndio tukio letu, wakaanza kununua tiketi. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kupitia Mpenja TV kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, bwa tiketi za wiki wananchi tayari zipo kwenye system kwa njia ya simu unaweza kupata tiketi zako. Ukija makao makuu pia unaweza kupata tiketi zako. Ni shilingi 50,000 kwa VIP A, VIP B ni shilingi 30,000, VIP C ni shilingi 15,000, jukwaa la machungwa ni 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Wahi mapema. Na hii tamasha la wiki ya wananchi mwaka huu tunataka tulifanye kuwa tamasha ambalo pia tutapeleka ujumbe kwa watu wote ambao wanafikiri wanaweza kuigusagusa Yanga. Yanga ni kubwa, Yanga ni moja na ina nguvu, na tutajaza ule uwanja kwa kishindo kikubwa kwelikweli kwa wananchi kupata tiketi mapema. Kwa hiyo hilo wala halina mashaka.
Kwa kumalizia tu, hamasa zitaendelea kama tulivyofanya.
Hamasa zitaendelea, basi zitaendelea vikubwa sana. Tumeweka rekodi kubwa Ikwiriri, hamasa mchana, Utete usiku, watu wamejaa, hamasa ni kubwa. Kwa hiyo naamini tutakuja Dar es Salaam, tutazunguka maeneo mbalimbali. Mwaka huu tuna vitu vingi sana tumevi-add kwenye activation zetu kwenda kwa wiki ya wananchi. Naamini vitafanya vizuri inshallah.
Nikushukuru sana mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika.
Shukrani sana.
Mimi nikuombee tu ile ahadi yako ya kuleta kombe la klabu bingwa itimie inshallah, ili angalau na najua likija hata mimi nitapiga nalo picha inshallah.
Amin, amin.
Afrika Kusini kuanzia kesho kutwa kwenye mechi.
Inshallah, inshallah.
Amina, amina. Huyo ni mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika Ali Shaban Kamwe, mwenyewe anajiita Prince Clatous Ki Pakamwe. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Nyuma ya kamera ni Myahudi. Hii ni Mpenja TV.